Karibuni waandishi wa habari, habari za jioni. Kesho tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani nchi nzima. Uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais utafanyika katika ofisi za tume zilizopo eneo la Njedengwa mkoani Dodoma. Aidha, uteuzi wa wagombea ubunge utafanyika katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo husika, na kwa upande wa wagombea udiwani uteuzi utafanyika katika ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hadi hivi leo wagombea wa vyama vya siasa wapatao 17 vyenye usajili wa kudumu wamechukua fomu za uteuzi wa kiti cha rais na makamu wa rais. Kwa upande wa ubunge na udiwani, tume inaendelea kukusanya taarifa za waliochukua fomu baada ya kupendekezwa na vyama vya siasa. Kesho hiyo hiyo tarehe 25 Agosti mwaka huu ndio siku ya uteuzi. Baada ya zoezi la uteuzi, fomu zitabandikwa katika mbao za matangazo za ofisi iliyohusika na uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 29 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu na kanuni ya 27 ya kanuni za uchaguzi wa madiwani za mwaka huu, fomu hizo zitawekwa eneo la wazi hadi saa 10 kamili jioni tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo wagombea watapata nafasi ya kuweka pingamizi. Wengine wanaoruhusiwa kuweka pingamizi ni mkurugenzi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, mwanasheria mkuu wa serikali na msajili wa vyama vya siasa. Aidha, tume inaelekeza na inasisitiza wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata kuwepo kwenye ofisi zao wakati wote kesho kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kitendo cha kutokuwepo ofisini katika muda huo kitapelekea tume kuchukua hatua kali dhidi ya mtendaji yeyote wa jimbo au kata husika. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kampeni za uchaguzi zinatarajiwa kuanza tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu hadi saa 12 jioni ya tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu, ikiwa ni siku moja kabla ya siku ya uchaguzi, yaani tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kampeni zitahitimishwa tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka huu ili kupisha upigaji kura wa awali. Tume inawakumbusha wahusika wa maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kutii, kuheshimu na kuzingatia maadili ya sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, yakiwemo makatazo mbalimbali yaliyomo katika maadili ya uchaguzi ya mwaka huu. Tume inarudia kuvikumbusha vyama vya siasa kuzingatia maelekezo yaliyomo katika maadili ya uchaguzi, hasa katika eneo la kuzitumia kamati za maadili kutatua migogoro na malalamiko yatakayojitokeza wakati wa kampeni. Tume kwa upande wake itaendelea kuzingatia katiba ya nchi, sheria, kanuni za uchaguzi na maelekezo yaliyomo katika maadili ya uchaguzi ya mwaka huu. Kisheria, wanaruhusiwa kuweka mapingamizi ni mgombea moja, Mkurugenzi wa uchaguzi wa pili, mwanasheria mkuu wa serikali wa tatu na msajili wa vyama vya siasa. Niwaambie tu, itoshe niwaambie kwamba kwa madhumuni ya kikao hiki, niwaambie tu kwamba tume imejipanga kutekeleza jukumu hili. Imejipanga vizuri. Ratiba mtajulishwa, ndio inaandaliwa na vyama vya siasa vitajulishwa, lakini utaratibu tuliojipangia kama tume, tutakwenda kwa groups, kila chama kimewekewa muda. Tutafuata utaratibu, wale walioanza mwanzoni watatu watatu, walioanza mwanzoni kuchukua fomu, tutaenda kwa utaratibu huu mpaka wale wa mwisho.